Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ikiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Februari 24 siku ya Jumatatu, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Linaanza na habari kubwa inayosema Lissu tutamjibu Mchome popote atakapoenda. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Mwananchi. Na waliotimuliwa Chadema waingia vitani upya. Hiyo ni habari inayosema waliotimuliwa Chadema waingia vitani upya ni wale wabunge wa viti maalum. Kishoa Nusrati wazidisha joto uchaguzi mkuu 2025. Wakagenda akomana Chadema CCM mwatia neno. Hiyo ni habari inayosema waliotimuliwa Chadema waingia vitani upya. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Nipashe kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini afya ya Papa Francis bado teki yatoa kauli. Hii ni afya ya Papa Francis bado hali tete na teki yatoa kauli. Lakini mufti amwombea radhi mwalimu wa madrasa. Huyo ni mufti amwombea radhi mwalimu wa madrasa. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Huyu ni mwalimu wa madrasa aliyopelekwa mahakamani kwa kosa la kuadhibu wanafunzi kwa viboko. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, tuangazie kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Lina habari kubwa na lenyewe kurasa mbele inaandika Ilala yatenga bilioni 15 kwa ajili ya kukopesha wanawake, watu wenye ulemavu. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Rais Samia akumbuka alivyoondoka Tanga Machi 21. Hiyo ni Rais Samia akumbuka alivyoondoka Tanga Machi 21. Lakini Simbachawene awaita walimu wasio na ajira ofisini kwake Neto. Hao ni walimu wasiokuwa na ajira waitwa ofisini kwa Simbachawene. Lakini bado kuna habari inayosema viongozi waendeleza mafunzo ya dini. Majaliwa asema viongozi endelezeni mafunzo ya dini. Huyo ni Kassim Majaliwa. Lakini msajili wa hazina aipongeza TCB. Msajili wa hazina aipongeza TCB. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti ya Taifa Tanzania kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti ya Taifa Tanzania, tuangazie gazeti lako la Uelekeo lenye lina habari kubwa inayosema Samia azidi kumwaga ajira kwa walimu, lengo kukabiliana na upungufu uliopo. Lakini wawekezaji wa ndani na nje kujengwa mazingira uwezeshwe. Wawekezaji wa ndani na nje kujengewa mazingira uwezeshi. Lakini wamiliki wa maduka ya dawa waonywa. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Uelekeo inasema wamiliki wa maduka ya dawa waonywa. Lakini hali ya Papa Francis ni mbaya, aongezewa damu. Hali ya Papa Francis ni mbaya, aongezewa damu. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Uelekeo. Na gazeti la Majira na lenye kurasa mbili na habari inasema mzee wa miaka 64 ahukumiwa kumbaka binti wake wa miaka 7. Mzee wa miaka 64 atuhumiwa kumbaka binti wake wa miaka 60 wa miaka 7 kumradhi. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4. Lakini TRA Tanga ya kusanya bilioni 178.3 kwa miezi 6. TRA Tanga ya kusanya bilioni 178.3 kwa miezi 6. Lakini bado kuna habari kubwa inasema madaktari wazidi kupigania afya ya Papa. Madaktari wazidi kupigania afya ya Papa. Lakini Samia ajitosa madai ya walimu wasio na ajira. Samia ajitosa madai ya walimu wasiokuwa na ajira ni wanaodai usahili nafasi za ajira kada ya walimu kuna upendeleo, rushwa. Lakini fuara za kukutanisha na wizara tatu, Simbachawene afunguka. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini ziara ya Rais Samia yaanza kwa kishindo mkoani Tanga. Ziara ya Rais Samia yaanza kwa kishindo mkoani Tanga. Lakini bado kuna habari inayosema na Kongo yampongeza Rais Samia, wabunge EU kukagua utekelezaji wa miradi nchini. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Majira kwenye kurasa za mbele. Lakini Raia Mzalendo, ukweli na wazi, gazeti lako lenye asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema nafasi ya meneja aliyemtusi RC mara yajazwa. Nafasi ya meneja aliyemtusi RC mara yajazwa. Lakini mwekezaji Abri aishukuru serikali kwa uwanja wa ndege Iringa. Lakini ACT Wazalendo ni mwaka wa mabadiliko. Rais Dr. Samia azidi kuboresha sekta ya afya, asema serikali imetoa bilioni 65.6 mkoa wa Tanga toka mwaka 2021. Lakini azindua hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Handeni ilivyotumia kata 21 na vijiji 91.
Lakini DAWASA wenye viti wa mitaa wakutana kujadili kumaliza kero ya maji Kigamboni. Na wanafunzi 10 tusime waonyesha umahiri wa hali ya juu kukariri Qur'ani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako Raia Mzalendo kwenye kurasa za mbele. Lakini bado tunaangazia magazeti mbalimbali, tunaangazia gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge lenye habari kubwa inayosema serikali yaweka msisitizo wa ujenzi wa uchumi wa kidijitali. Lakini yaguswa na ubunifu tuzo za kihistoria TEHAMA 2025. Rais Samia ni wakati wa vijana kuongeza nguvu. Lakini Dr. Samia kipaumbele kuimarisha afya. Huyu ni Dr. Samia asema kipaumbele ni kuimarisha afya. Asema ndio jambo muhimu nchini kwa kuwa afya ni msingi mkuu wa kila kitu. Aeleza namna wajawazito 900 waliojifungua watoto wakiwa salama. Baada ya kuzaliwa ni watoto wawili pekee ndio waliofariki dunia. Lakini aweka wazi tangu 2021 serikali imekuwa ikiangalia mkoa wa Tanga kwa ukaribu. Apeleka shilingi bilioni 3.1 za maendeleo. Huyo ni Rais Samia ziarani akiwa huko Tanga. Lakini Suma JKT kwenye mageuzi ya uchumi nchini. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Wamachinga kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti la Uhuru na lenyewe kurasa za mbele linaandika habari kubwa inayosema Maganya sasa aweka mtegoni Dedi na DC Kenya wakira huko. Huyo ni Maganya sasa waweka mtegoni Dedi na DC Kera. Lakini CCM Zanzibar yashangaa Jussa kubeza maendeleo. Lakini bado kuna habari inasema Rais Samia afuatilia matumizi ya trilioni 3.1. Rais Samia afuatilia matumizi ya trilioni 3.1. Waziri mkuu awasisitiza viongozi kufundisha dini. Hiyo ni habari na gazeti lako la Uhuru kwenye kurasa za mbele. Huku Profesa Mbarawa afunguka ujenzi wa uwanja wa ndege. Profesa Mbarawa afunguka ujenzi wa uwanja wa ndege. Lakini Simbachawene aridhishwa na mchakato wa ajira za walimu. Simbachawene aridhishwa na mchakato wa ajira za walimu. Lakini wa Burundi wahukumiwa kulipa faini ya shilingi 800,000. Nini kilichojiri? Basi gazeti lako la Uhuru linakuletea habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Habari Leo na lenyewe kurasa za mbele lina habari kubwa inayosema bilioni 6.5 kuboresha mfumo wa chakula msitu Morogoro. Bilioni 6.5 kuboresha mfumo wa chakula msitu Morogoro. Lakini Biteko asifu maono ya askofu ujenzi wa kanisa. Hospitali ya Tanga kutibu mifupa. Majaliwa mashindano ya Qur'ani yanakuza uchumi. Lakini wanafunzi 121 waondolewa masomoni UDOM. Wanafunzi 121 waondolewa masomoni UDOM. Hiyo ni habari kwenye ukurasa wa 3 kwa gazeti lako la Habari Leo. Lakini bado kuna habari kubwa inasema Kassim Majaliwa mashindano ya Qur'ani yanakuza uchumi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo ukurasa wa mbele. Lakini tukiachana Habari Leo tuangazie Zanzibar Leo. Lenyewe inaanza na habari inasema Dr. Samia ahidi maendeleo zaidi. Dr. Mwinyi ashiriki dua kumwombea mzee Mwinyi. Lakini Dr. Mwinyi Samia turufu ya ushindi wa CCM. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Lakini kwenye habari kimataifa, Tshisekedi kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa asubuhi ya leo ni kesi ya mkuu wa shule Green Acres aliyedaiwa kula witi kutajwa Jumatano. Lakini TANAPA ashiriki uzinduzi safari za ndege za ATCL Dar es Salaam Iringa. Lakini Dr. Samia aagiza milioni 240 zikajenge eneo la upasuaji. Lakini kuweka jiwe la msingi mradi wa umwagiliaji Mkomazi leo. Wataalamu wa kisheria Pwani wahamasishwa kutoa haki kwa wananchi kupitia Mama Samia Legal Aid. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwanahabari, sasa tuangazie kurasa za michezo na burudani kwenye magazeti mbalimbali nchini Tanzania. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Mwanahabari lenye kwenye michezo linatuhabarisha Yanga yaipiga Mashujaa goli 5-0 Kigoma Lake Tanganyika. Hao ni wazee wa mapigo na mwendo, sasa wapigika kichapo kikali, ni goli 5-0. Lakini Simba Azam kumaliza ubishi leo, ikiwa ni mzizima derby, Simba na Azam kumaliza ubishi leo. Lakini beki Namungo afutiwa kadi nyekundu. Huyu ni beki aliyopewa kadi nyekundu kwenye mechi ya Simba dhidi ya Namungo. Lakini waziri Jeyara aanza kazi Minna. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Mwanahabari kurasa za michezo. Lakini kwa gazeti za spoti kwenye michezo linaandika kichapo cha mchanganya Arteta. Hiyo ni habari ya kimataifa. Lakini Simba Azam ubabe ubabe leo. Yanga yaendelea kutoa dozi 5-0. Lakini rekodi ya Kamara ya tisha ligi kuu.
Dr. Samia apamba tuzo za wachekeshaji 2025. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Spoti ukurasa wa michezo. Lakini kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kwenye michezo linaandika Dr. Samia mpongeza tuzo za uchekeshaji. Lakini Yanga yaikalisha Mashujaa goli 5-0. Simba Azam mechi ya kisasi. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Zanzibar Leo. Lakini kuna habari kubwa inayosema KMKM tekeleza za pokea vichapo. Lakini kwenye gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti na lenyewe asubuhi ya leo linaandika mtajuana wenyewe. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti linasema mtajuana wenyewe, Dube Chama waizima Mashujaa, lakini utamu upo kati. Hiyo ni habari inasema Mzizima Derby inasema utamu upo kati, huko kuna Fadlu Davids, lakini huko kuna kocha Tausi wa Azam FC. Simba kuendeleza ubaya ubwela, Azam ya kata unyonge Mzizima Derby. Lakini ile kadi nyekundu ya utata yafutwa. Ile red kadi nyekundu ya utata yafutwa. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa michezo. Kwenye gazeti la Habari Leo kuna habari inayosema Simba Azam ni vita leo, lakini Yanga yajizatiti kileleni bara, Samia kujenga studio ya sanaa. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti la Habari Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti lako la Uhuru kwenye michezo naandika 5G imesoma Kigoma, Samia asisitiza kuwainua wasanii. Lakini Simba na Azam FC mechi ya mtego leo. Hii ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti lako la Uhuru ukurasa wa michezo. Huku gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge lina habari inayosema Simba Azam hapatoshi kwa Mkapa leo, Dimpoz aiweka comedy juu, amkumbuka Majuto. Lakini mdomo wa mponza kocha Kagera Sugar. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Wamachinga ukurasa wa michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania kwenye michezo inaandika Yanga yapewa onyo kali kwa kosa la viongozi wake kuingia kwenye pitch. Lakini Fadlu Davids hatuangalii msimamo muhimu kwetu ni kushinda kila mchezo. Lakini Yanga yawaachia maumivu Mashujaa. Hiyo ni habari kwenye gazeti ya Taifa Tanzania. Lakini gazeti lako la Uelekeo kwenye michezo inaandika Yanga yapigisha kwata Mashujaa uwanjani kwao. Lakini Dr. Samia, serikali itawashika mkono wachekeshaji. Ile kadi nyekundu ya Mkombozi yafutwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Uelekeo kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Uelekeo kwenye kurasa za michezo ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.